Neema itufundisha kukataa hata muonekano, sema muonekano, muonekano wa dhambi, kukataa mazingira ya dhambi. Sema amina. I remember siku moja wakati naishi na bibi yangu wa mjini huko. Sasa siku moja alikuwa mlevi. Nilijitahidi kumhubiria kwa sababu nabii aheshimike nyumbani kwake, basi nilimwacha. Sema amina. Siku moja na marafiki zake, sasa kila wanakuja ananituma kununua pombe, naenda klabuni, naenda kununua pombe niwaletee wanakunywa. Sasa kila nikiingia mle nakosa amani, kila nikienda kule nakosa, sio mimi nakunywa, lakini nimejikuta niko kwenye mazingira ya dhambi. Unanielewa ninachosema? Nilienda kwa bibi nikamwambia, bibi, nitume chochote unachotaka. Kama ni kukufulia nguo nitakufulia. Kama ni kupika peke yangu hapa nyumbani nitapika. Lakini usinitume tena klabuni kununua pombe. Wewe unajifanya kama wewe ndio umemjua Mungu. Sisi ni wakubwa hapa. Nasema sawa na ukubwa wenu, lakini usinitume huko. Sema amina. Kwani ukiwa mkubwa maana yake dhambi imepungua? Si dhambi nayo, unapozidi kuwa mkubwa na dhambi inazidi kupungua. Sema amina. You know, Yesu, Biblia inasema utakatifu wenu kama hautafika level ya kupita utakatifu, yani mafarisayo, bado hamjafika. You know, you need to come to a level whereby hofu ya Mungu, utakatifu wa Mungu unakuwa ndani yako.